Haya, waumini wote wakiongozwa na rais wetu William Ruto, Speaker of the National Assembly, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Mimi nimefurahi kufika hapa Mheshimiwa Rais, na tukifika hapa kwa hafla ya kanisa lazima tukumbuke historia ya Injili. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, kuna wale watu ambao walitaka kupinga maono ya Yesu Kristo ya kuokoa ulimwengu. Wakaanza kuleta upinzani, wakatafuta Yesu Kristo eti wamuue, lakini walishindwa. Wale watu wangefaulu kumuua Yesu Kristo, Mheshimiwa Rais, leo hatungekuwa na Injili. Wale wachungaji ambao wako hapa, wengine wangekuwa wanapika randa. Wale wamama ambao wako hapa wangekuwa ndio wao ndio wenye kurusha mifupa ile wanarushanga watoto wadogo, alafu wanakuwa wagonjwa, alafu wanakufa. Lakini leo hii Injili inasonga mbele kwa sababu wale Wafarisayo walishindwa. Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo asihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything. Wale ambao wanakutisha, nia yao ni kusambaratisha serikali ya wananchi. Nia yao ni ushindwe kuleta maono na maendeleo kwa wananchi hawa ya Wakenya, kwa sababu hawana maono yoyote, hawana kazi, they are jobless. Don't give them an opportunity. Wakisema huyu aende, yule asiende. Hata Yesu Kristo, wasema Yesu Kristo aende, wakaleta upinzani, wakapeleka mbele ya Pilato. So we want to assure you, Your Excellency, that the people of Kenya are with you and they will support you. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kwa desturi yetu ya Waluhya, mila ya Waluhya, mgeni akikuja asubuhi mpaka anakunywa chai vikombe mbili. Hawa mama wakikutembelea, akikunywa chai kikombe moja anaumwa na tumbo mpaka akunywe vikombe mbili. Mheshimiwa Rais, hata wewe ukiwa rais ya Kenya, sisi kama jamii ya Waluhya, kulingana na desturi yetu, lazima tukupatie 2 terms. Hii ikiisha tunakupatia ingine, ndio maneno ikuwe sawa sawa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Wacha nimlete mama ya Bungoma.
Asanti sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Speaker wa National Assembly Daktari Moses Masika Wetangula, magavana wetu wote wawili akiwemo Mheshimiwa wa hapa Mheshimiwa Fernandes Barasa na gavana wangu wa Bungoma Gavana Lusaka, wabunge wenzangu, ma MCAs na wanaklaji wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asanti sana. Mimi ni Mama Catherine Wambilianga, mbunge wa Bungoma. Leo hii nafurahi sana kujiunga na watu wa Kivayo ambao ni majirani wangu. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kwa sababu tunapendana. Watu wa Western tunapendana wote. Na kile nimependa ni maombezi ambayo mhubiri ametupa leo, ya tuwe na umoja. Kama watu wa Western tutatembea na rais wetu amalize muhula wake wa 10 ndio tuanze kuongea mambo mengine. Sasa tuko hapa kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutatembelea pamoja. Asante sana kwa mwaliko wa kuja Western na kuja kututembelea. Asanteni na Mungu akawabariki.
Wacha tumlete mama kutu sauti ya Vihiga.
Bwana Yesu nasifiwe. Semeni haleluya. Mlembe. Musangalile. Mwami izominywe. Your Excellency, Speaker and all protocol observed. Bandu wa Mlembe, bandu wa mkoa wa Magharibi, Injili imetembea na ile injili inatembea ni injili ya unity. Tunataka tukue kitu kimo. Yule anataka kuweka mgawanyiko mkoa wetu Na Kenya kwa jumla. Sisi kama Wakristo tunasema fanya nini? Pepo mchafu fanya nini? Mmesikia injili ya kikombe mbili. Vikombe mbili sisi Waluhya, si namna hivyo? Na ni kaburu, si namna hivyo? Ile kubwa kubwa. Mtapimia William Samoei Ruto kwa ile kaburu kubwa. Semeni William Ruto two term. Kuna mwenye anapinga? Mwenye anapinga si ni shetani? Rais, hawa watu sisi tunataka tutembee tu kila constituency and if possible kila ward. Tukifanya empowerment, wamama wakuwe empowered, vijana wakuwe empowered, people living with disability wakuwe empowered, na hiyo ndio maisha tunataka Kenya. Si tunataka amani? Mtu anionyeshe mwenye hataki amani nione. Si wote tunataka amani? Nione Wakristo wenye wanasema Ruto two term, two term, two term bila kupingwa. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, wabunge wa Kakamega, tukianza na Mheshimiwa Igana, tukipiga harambee mnasema kulialala harambee! Harambee! Ai! Vihiga! Kakamega! Shinyalu!
Bana beru mirembe. Mirembe khandi. Salamu kutoka Shinyalu, salamu kutoka Shinyalu. Asante. Mimi pia nimefika hapa siku ya leo kuja kuleta shukrani zangu kwa watu wa Lugari na pia kwa rais wetu kwa ajili ya kusimama na sisi ule wakati tukitembea kuomba kura, mlitukumbuka na mkawezesha Mheshimiwa Rais William Ruto akashinda kura. Mlituwezesha pia kuchagua mbunge mchapakazi Mheshimiwa Nabii Nabwera. Jameni, asanteni sana watu wa Lugari. Asanteni sana watu wa Kakamega. Mimi niko tuna ujumbe mfupi kwa Mheshimiwa Rais. Katika kumbukumbu ya marais wote ambao wamewahi kuhudumu katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe utakumbukwa kama rais ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Magharibi. Ndio maana siku ya leo tumeanza ukurasa mpya, ule ukurasa ambao ulikuwa wa kilio na maombolezi sasa umeisha. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya upendo wako sasa ni shukurani tele. Umetuwezesha kuanzisha miradi katika miundombinu, umetuwezesha kuanzisha miradi ya barabara, ikiwemo zile barabara ambazo tumekuwa tukisumbukana nazo. Hata watu wa Shinyalu wakanituma siku ya leo, Mheshimiwa Rais, nikwambie asante kwa ajili ya barabara Kiwanja Ndege Shinyalu Chepsonoi, ambayo kwa upendo wako umeiweka katika makadirio ya kifedha ya serikali mwaka huu iweze kuwekwa lami. Kwa ajili ya upendo wako Mheshimiwa Rais, watu wa Kakamega na Wakenya kwa jumla ambao wamekuwa wakiishi kwa giza miaka na mikaka, sasa wanapata stima kupitia kwa mradi wako wa usambazaji wa stima. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya upendo wako, walimu zaidi ya 70,000 wameweza kupata ajira chini ya miaka miwili ya utawala wako. Jamani, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Kwa ajili ya upendo wako Mheshimiwa Rais, nimeona mimi pamoja na hao wenzangu ukituwezesha kutembea Kenya mzima kwa mradi wa empowerment wa kuwezesha kina mama, vijana na hata wazee kupata rasilimali ambazo zitawawezesha kuinua uchumi kwa minajili ya ile falsafa yetu ya bottom up. Jamani, Mheshimiwa Rais, hatuna cha kukulipa nacho kwa sababu kama ni mke tayari sisi tushakupatia, lakini tu tukuahidi ya kwamba ule wakati utakao tuhitaji mwaka wa 2027, sisi kama viongozi wa hapa, Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia tutasimama na wewe na hawa raia wetu wote, kura zao zote zitakuwa kwa kikapu moja, na hicho kikapu hakitakuwa cha mwingine Bali kitakuwa kikapu chako. Nikimaliza Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa ajili ya kuwadhibiti na kuwahifadhi au mandugu zetu wakubwa serikalini mwako. Mheshimiwa Spika Wetangula amekuwa msaada mkubwa kwetu, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hata na huyu mpwa wetu, kijana wetu Hota, Mheshimiwa Sakaja pale Kanairo. Tafadhali tunakuomba uendelee kuwashikilia na wale wengine wote pia uendelee kuwashikilia. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, tunaomba Mwenyezi Mungu akubariki, uzidi kutendea kazi wa Kenya. Wale wa kelele wapige kelele, lakini zile kelele zao hazitatusimamisha sisi na nchi yetu ya Kenya kusonga mbele. Mungu akubariki. Asante.